Mwandishi wetu Isaac Mwakitile ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza katika mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino yaliyofanyika katika viwanja vya Raila Odinga jijini Mwanza, makamu mkuu wa chuo Daktari Tadeus Mkamwa katika hotuba yake amewaasa na kuwataka wahitimu wanaomaliza chuo kikuu kuwa na uweledi na maadili katika soko la ajira ndani na nje ya nchi.
Weledi na maadili ni kati ya mambo muhimu yanayowezesha kushindaniwa kwenye soko la ajira ndani na nje ya nchi yetu, ambapo mara nyingi wanafunzi wetu wameng'ara katika soko la ajira. Hii inasaidia kujenga ufanisi katika uwajibikaji wa wafanyakazi waliohitimu katika vyuo vyetu vya Kikatoliki hapa Tanzania.
Katika hotuba hiyo, mkuu wa chuo ametaja idara ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma kama kozi mama. Sambamba na hayo, amewataja na kuwapongeza waandishi wa habari wanaofanya vizuri ndani na nje ya Tanzania.
Katika idara ya habari, Journalism and Mass Communication, hii imekuwa ni program mama na imewezesha nchi yetu kuwa na waandishi mahiri katika nafasi mbalimbali ambao wamepitia SAUT wakasoma na kufanya kazi kwa vitendo kupitia radio, kusoma kupitia TV na magazeti ya chuo.
Aidha, katika mahafali ya 19 ya kwanza, mkuu wa chuo hicho ametoa adhabu ya kucheleweshwa kupewa vyeti kwa wahitimu wa shahada ya mahusiano ya jamii na masoko, shahada ya sosiolojia na shahada ya utawala na biashara kutokana na utovu wa nidhamu katika mahafali hayo.
Makundi haya ambayo sitayataja hapa, vyeti vyao, transcripts na certificates zitakuwa tayari kuanzia Alhamisi tarehe 21. Kumbe huna sababu ya kwenda mbali. Lakini BA, PRM, Sociology na BBA au tutaona the latest itakuwa February mwakani.
Wakizungumza na SAUTV, baadhi ya wahitimu wa shahada hizo wameeleza ugumu watakaokutana nao kulingana na adhabu hiyo.
Ni kitu kinachoumiza mpaka mwezi wa pili, almost miezi miwili unakaa bila cheti, kwa sababu ukiangalia sasa hivi soko la ajira pia, unapopeleka CV au unapopeleka barua kuomba kazi lazima upresent na vyeti. Sasa inakuwa ngumu kidogo kumshawishi mwajiri kwamba eti cheti changu mpaka mwezi wa pili. Tulishangilia sana, kwa hiyo imekuwa kama adhabu kwetu.
Kidogo inakuwa ni shida kidogo kwa sisi ambao tunategemea soko la ajira, maana sehemu nyingi tukienda tunaambiwa tupeleke vyeti. Sasa inakuwa ni ngumu kwa sisi kuweza kufanya progress zote, itabidi tuwa pole. Ila mimi ningemwomba tu atusaidie ni before huo muda wa mwezi wa pili, angeweza kutusaidia tupate vyeti vyetu mapema ili kuendelea kufanya na shughuli nyingine.
Jumla ya idadi ya wahitimu 8487 ikiwa ni asilimia 79 wametunukiwa astashahada, stashahada na shahada mbalimbali kutoka chuo cha Mtakatifu Augustino sambamba na wanafunzi 424 sawa na asilimia 21 walioshindwa kuhitimu kutokana na sababu mbalimbali.
Ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino Tanzania.
Isaac Jolam, SAUTV.